Ndugu, acha nikuambie, dhambi unazofanya hazina faida. Raha, furaha, amani ni kuwa ndani ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anasema na moyo wako na kukuonya, ila hausikii. Huku wewe ni mtumishi, unafanya vikao na watu wasioamini ili uwaue na kuwarudisha nyuma wenzio. Upendo umepoa ndani yako wewe.
Unajiita kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Je, watii sheria za Mungu au kwa sababu Biblia inasema kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu, wa Mungu. Biblia inasema kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu, wa Mungu. Mbona woga unakusumbua sana katika kazi ya Bwana, na huo ndio umaskini wako kwa maisha yako ya kiroho na kimwili.
Mama, Unafanya dhambi, unafanya dhambi wewe mama,
Unafanya dhambi, upendavyo wewe, haki haimo ndani yako,
wala haukimbii, wala haukimbii ya Mungu.
wala haukimbii hukumu ya Mungu, mauti ya milele.
Unafanya dhambi, unafanya dhambi wewe mama,
Unafanya dhambi upendavyo wewe, haki haimo ndani yako,
wala haukimbii, wala haukimbii ya Mungu.
wala haukimbii hukumu ya Mungu, mauti ya milele.
Ikiwa moyo wako,
Ikiwa moyo wako bado unakuhukumu, ujue kwamba
moyo hautakuwa na ujasiri, na ujasiri mama,
hautakuwa na ujasiri kwa kazi zake na mbele za Mungu.
Ikiwa moyo wako,
Ikiwa moyo wako bado unakuhukumu, ujue kwamba
moyo hautakuwa na ujasiri, na ujasiri mama,
hautakuwa na ujasiri kwa kazi zake na mbele za Mungu.
Aliposhuka Roho Mtakatifu kwa wakati ule, wanafunzi waliishi kwa ushirika, kila kitu walikifanya kwa pamoja, kwa umoja. Siku ile waliishi tofauti na Wakristo wa leo wanaojengwa na ukabila, chuki, fitina na ubaguzi.
Maandishi yake ni upendo,
Ni upendo, furaha, amani.
Na maandishi yake
Ndiyo muhuri
muhuri wa Kristo,
unaopigwa na Roho wa Mungu.
Na maandishi yake, na maandishi yake ni upendo,
Maandishi yake, muhuri huo ni upendo, furaha, amani.
Na maandishi yake, na maandishi yake
Maandishi yake,